Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine. Mihogo ni moja ya mboga ya mizizi inayotumiwa kama chakula kwa jamii nyingi za Kitanzania. Mihogo wapo wanaopenda kuitumia kwa kupika, kuchoma na kuna wanaopenda kutumia ikiwa imekaangwa. Pia kuna wanaopenda kuitumia ikiwa mibichi, lakini ulaji wa mihogo mibichi kwa wingi ni hatari kwa afya yako kwa sababu mihogo mibichi ina kemikali ya cyanide. Cyanide ni sumu kwa viungo vya mwili, inaweza kudhuru neva za fahamu na kusababisha kupooza, pia kuharibu viungo vya mwili na ikizidi inaweza kusababisha kifo. Hizi ni faida za kula mihogo mwilini. Husaidia kuimarisha afya ya mfumo wa chakula. Mihogo ina starch ambayo haifyonzwi kwenye mfumo wa chakula. Starch hiyo ni kama nyuzi lishe ambazo husaidia kuimarisha afya ya mfumo wa chakula na kukinga na baadhi ya magonjwa ya tumbo. Kuimarisha kinga ya mwili. Ili kupambana na magonjwa mbalimbali mwilini unahitaji kuwa na kinga imara. Mihogo ina vitamini C ambayo husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Huimarisha afya ya ngozi. Pia vitamini C inayopatikana kwenye mihogo husaidia mwili kuzalisha collagen ambayo ni muhimu kwa ngozi kwa kuifanya ngozi kuwa na mvuto wake wa asili na pia husaidia kuondoa michirizi. Husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Mihogo husaidia watu wenye kisukari kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu kwa sababu ya kuwa na nyuzi lishe pamoja na starch isiyofyonzwa kwenye mfumo wa chakula. Hivyo husaidia sukari isiingie kwa wingi kwenye damu kutoka kwenye utumbo. Husaidia kuweka mudi sawa. Mihogo ni chakula ambacho husaidia kuimarisha afya ya mfumo wa chakula. Na kwenye matumbo, homoni ya serotonin huzalishwa, homoni ambayo husaidia kuweka mudi sawa na kuondoa msongo wa mawazo. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.